Kuanzia mida ya asubuhi hadi sasa hali ni tulivu, na tumeweza kushuhudia baadhi ya wale ambao wamefika kisiwani Mombasa au jijini Mombasa kufanya shughuli zao, wameweza kufanya hivyo kwa urahisi, na pia maafisa wa polisi wamekuwa wakishika doria katika kila barabara kuu iliyoko hapa kisiwani Mombasa. Na hapa nilipo nipo katika barabara ya Kenyatta au eneo hili la Mwembe Tayari ambapo kunakuwa na shughuli nyingi. Unaweza kuona kwamba katika sehemu hii hapa ni kituo cha mabasi haya yanayoelekea au magari yanayoelekea maeneo ya Kilifi, maeneo ya Mariakani na pia kaunti jirani ya Taita Taveta. Hapa ndipo wanaabiri baadhi ya magari na wachuzi wa baadhi ya wale ambao wanafanya katika sekta hii ya uchukuzi wapo hapa, na pia ukiweza kuangalia baadhi ya maduka tu yameweza kufunguliwa, lakini si maduka yote ambayo yameweza kufunguliwa, ishara ya kwamba idadi pia ya wale wakazi ambao wapo wamefika jijini katika siku hii ya leo ni wachache mno. Idadi ya magari pia imepungua ukiweza kulinganisha na siku ya kawaida. Pia ziko tuktuk au bajaji kama wanavyopenda kuziita wakazi wa eneo hili pia zimepungua, maanake ni usafiri ambao unashabikiwa sana katika eneo hili. Lakini niruhusu niongee na baadhi tu ya wale ambao wanahusika na masuala haya ya uchukuzi. Tuambie labda kwa siku ya leo, siku ya 8/8 kulitarajiwa kuwa na maandamano, hadi sasa hatujaona lolote. Biashara upande wenu imekuwa namna gani?
Kwa jina naitwa Victor Piata. Siku ya leo tulijua kutakuwa na maandamano kwa sababu ilitangazwa itakuwa 8/8. Na tangu tuamuke asubuhi, tuliingia hapa asubuhi, tumepata ofisa wa polisi wakipiga doria huku na huku, malori za polisi zilikuwa mingi, ikiwa watu wanaogopa kidogo. Lakini kwa saa hii tumeona movement imeanza, maduka zimefunguliwa, magari ziko kwa parking, usafiri ni kama kawaida, sijaona kelele yoyote.
Kuna watu labda hawajaweza kufika jijini, labda ilikuwa ni wasiwasi wa maandamano vile watu walikuwa wamezoea awali.
Watu walikuwa na wasiwasi mingi wakijua kama maandamano itakuwa vile ilikuwa awali mwanzoni kule siku za nyuma. Lakini kwa saa hii tumeona asubuhi kulikuwa kuna watu, kama watu walikuwa bado wanatega masikio kwa manyumba. Saa hii watu wako wengi, na wengine wanapiga simu wakiuliza. Vijana walitishia kuwa kutakuwa na maandamano kubwa leo tarehe 8 mwezi wa 8 saa 8. Sasa tunangojea saa 8 kama itakuwa ama itakuwa. Hiyo ndio tunangoja kuangalia, lakini sisi kama wenye tunafanya hapa Mwembe Tayari hatuko kwa maandamano. Tunampa rais time afanye kazi yake. Mwenye ampendi amngoje 2027 amtoe na kura.
Asante. Labda wewe maoni yako kuhusiana na kuanzia asubuhi, hali imekuwa namna gani? Biashara iko chini ama iko namna gani?
Hapa kusema ukweli, kutoka asubuhi watu wengi walikuwa wametishika na watu wakakuwa na hofu kwa kuona usafiri maybe hautakuwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia mambo ya maandamano imeaffect mahali pakubwa mno, kwa sababu ukiangalia kama hivi sasa ndo maofisi mengi ya booking office yameanza kufunguliwa na maduka pia kufunguliwa, kwa sababu watu wengi hawatarajii kama hiyo saa 8 kunaweza kuwa na maandamano yoyote. Kwa hivyo kusema ukweli, mimi ningemweleza rais kupitia na maoni yangu ni ya kwamba lolote lenye ambaye atakaloifanya ahusishe vijana na sijaribu kusikiza wale ambaye wako karibu na yeye. Ule chenye kiko pia tumeshukuru ameweza kumchukua aliyekuwa gavana wetu Ali Hassan Joho kumpatia kazi, na langu la kumweleza huyo Joho ya kuwa kwamba asijaribu kuwa na ubaguzi wowote ya ukabila ama kidini. Kama nafasi yote ya kazi ikitokea, kila mmoja aweze kuitwa na kila mmoja aweze kupewa nafasi za kazi hapa Mombasa hii.
Eleza maoni yako kuhusiana na kuwa jijini kuanzia asubuhi, jiji limekuwa namna gani? Hali inaonekana kurudi shwari kufikia sasa.
Kutoka asubuhi, kwa maoni yangu, jiji imekuwa sawa kulingana na vile between baba na rais walielewana, wakakaa na serikali moja. Tunaona utulivu, na sisi bado tunaomba iwe na utulivu na apewe nafasi aendelee mpaka 2027. Hivyo ndio tunaomba, kwa maana Mombasa imetulia, na hayo ndio tunaomba. Mpaka saa hii hatujaona kitu, na sisi tunaomba utulivu iwe hivyo hivyo, kwa sababu amani tunaomba kote nchini, kwa maana kama tunakuwa na amani ndio biashara itaendelea. Bila amani hatutakuwa tumefungua duka, hizi magari hazitatembelea, vijana hawatakuwa na mashughuliko kama kawaida. Kwa maana tunaomba amani na vijana wetu watulie, apate president nafasi afanye kazi ambao sisi tulipiga kura, aiwe na mpangilio. Na leo ndio tuna anaapisa male ma cabinet ambao iliteuliwa na jana na bunge wetu, kwa maana jukumu itakuwa na wale ma cabinet wachukue jukumu yao na kila mahali iwe na kamilifu.
Sawa, kama kijana ukimalizia wewe labda umekuwa hapa jijini kuanzia mida ya asubuhi, hali imekuwa namna gani? Unajihusisha na nini? Umeweza kufanya kile ambacho ulikuwa unataka kufanya kwa siku ya leo?
Okay, kwa majina mimi naitwa Everton. Kwa leo nashukuru, lakini tuseme ki on my side nimeumizwa kwa sababu mi personally mechanic, nafanya garage kule, unaona unapata kama leo watu hawajaingia wanaogopa ogopa vile kumekuwa na tension kuanzia jana, hii ni mambo ya nane nane. So my side nimeumizwa, but oh, nini on ground mambo huku kuko sawa, si kama kwingine huko venye watu wanapigana, but here tuko sawa, tunajaribu kama hii, unaona nimezunguka tu, ni venye tu nimeitwa na client kama fanya, but kwa site yangu it's blank, tuko zero kabisa.
Asante sana. Naam, ni baadhi ya vijana pamoja na wakazi hawa wa kaunti hii ya Mombasa wakizungumza nasi wakitoa semi zao kuhusiana na hali ilivyokuwa katika kaunti hii ya Mombasa, na hali ya utulivu swala imeweza kushuhudiwa kutoka mida ya asubuhi hadi sasa inaonekana ni mida ya saa 7. Jiji la Mombasa ndilo linapambauka, maanake asubuhi kulikuwa na wasiwasi mwingi. Kutoka kwangu mimi ni Francis Mtalaki na kuregesha kwake Swale kwa taarifa zaidi.
Asante Mtalaki kutoka Mombasa ametuambia kwamba hali ya utulivu imeshuhudiwa huko Mombasa, hakuna maandamano yoyote ambayo yameweza kuonekana kufikia sasa. Kwingineko, utulivu na hali ya kawaida imeshuhudiwa katika mji wa Homabay, wafanyabiashara wakiendelea na shughuli zao kama kawaida, kinyume na matarajio ya kuwepo kwa maandamano.
Daktari Honorable Ruto have done to Homabay blessing, because since we start this government, we have not seen a finance minister which is from Homabay.
Kwa hii maandamano kwa leo hii hatuna maandamano kwa town, Homabay town, na tuna furaha sana juu kila mtu ako na kazi yake. Naona kama watu wanatembea wanafanya mashughuli yao. Sasa kwa hii Homabay sisi tunaona, sisi maagency tunaona hakuna maandamano juu ukienda kwa nyumba hakuna kitu yenye utaenda nayo kwa nyumba juu umeandamana. Sasa sisi hapa tuko na furaha, tunafanya kazi yetu. Watu wa bodaboda naona kama wanafanya kazi yao, watu wa biashara.
Mimi sioni haja ya kuwa na maandamano because tayari tumeshapata minister mbili kwa hii government ambao si kuwa na kuweka mtu, si kupatia kura. So naomba tu watu wetu wakuwa tu na tulivu, wawache mambo ya maandamano sasa ili tukue na maendeleo.
Kwingineko, Rais William Ruto ametetea hatua yake ya